Kama unakumbuka ni siku tatu zimepita nilikuchombeza kuhusu Zuu, nikasema mbona hatuoni dalili zifuatazo? Moja, kutamani kula malimao. Pili, kutema vimatemate. Tatu, kutapika. Yote haya ikiwa ni dalili za awali za kuonesha kuwa Zuu ana katoto kwa tumbo. Sasa hii furaha ya Kai ni jibu tosha kuwa Zuu ana mimba yake, ila hata kama tukifurahia tatizo ni Kendi, huyu lazima atapata jicho na moyo wa husda, baadaye amdhuru Zuu wetu, halafu mimba iharibike. Ila nina imani bibi Miyeyuko yupo, lazima atasimama na kupambana juu ya hila za ibilisi Kendi. Muda huo rafiki yake na Chiko ameonekana kupiga picha za Tasha na Kamkonde wakiwa wanazungumza, ila ukitazama kwa umakini huyu raia amepiga picha ila hajaweza kufanikiwa kuchukua video ambayo ina umuhimu mkubwa sana. Hapo mbele nitakujuza. Je, ni kwa nini kachukua tukio hili, analipeleka wapi? Hii inaashiria kabisa kwamba ndoa ya Tasha na Zatiti ngoma bado ni ngumu, na sina hakika kama itafana kweli, japo naona mbele ubweche unakuja kuja hivi. Usiwaze, nitakupatia fakti zaidi zitakazokunoa ubongo mpaka kieleweke. Ukija huku kwa Keina na mama mkwe, dalili njema zimeanza kuonekana, ila soon kunaenda kuwaka moto. Ngoja Kendi na Kamkonde warudi, utaona mambo ambavyo yanaenda kuwa. Tuanze na tukio la rafiki yake na Chiko. Moja, picha hizi ambazo zinachukuliwa ni kwa kusudi la mambo mawili kama sikosei, na jambo moja miongoni mwa hili lina madhara makubwa kwa upande wa ndoa ya Tasha na Zatiti, inaweza isiwepo ama ikawepo. Moja, picha hizi zinapelekwa kwa Chiko na kumuonesha kuwa Tasha ni mwamba kwa kiasi chake kwa kumkaba kabali moja matata linaitwa kabali la hakuna kuvuta oxygen. Hivyo wanapaswa kuwa makini sana kwa kumwendea taratibu, huenda kama wakijichanganya kinaweza kuwaramba. Hivyo lazima watajipa mipango thabiti ili kama wanahitaji kumteka wajiandae kimwili na kisaikolojia, huenda ngumi zikalia. Pili, nina hakika video hii ama picha hizi zitatumwa kwa Zatiti ili kujionea namna mambo yalivyo, huku akihakikishiwa kwamba Tasha ana mahusiano na Kamkonde. Hivyo kupitia picha hizi lazima Zatiti aamini kuwa kuna namna Tasha ana mahusiano na Kamkonde, ila suluhisho ya haya yote lipo katika mambo mawili. Moja, kipindi Tasha anajiandaa kumfuata Kamkonde, mama alikuwa na safari ya kwenda kwa Zatiti. Hivyo kama picha hizi zikatumwa nje ya uwepo wa mama mkwe pale nyumbani kwa Zatiti, maana yake mama Tasha lazima atamkuta Zatiti analia na kuambiwa kwamba Tasha ananisaliti, nimetumiwa picha, yupo na Kamkonde. And kama mama atakuwa mwelewa akamjuza kuwa ondoa hofu mwanangu, Kamkonde kafanya matukio mazito huko, we acha tu. Na hapo alipokuwa nadhani ni kipindi ambacho alikuwa anaonywa na Tasha juu ya uchawi wake, kwa sababu amekuja nyumbani kisha akaivunja nazi huko namuona. Japo kama mama Tasha hataweza kuelewa juu ya hilo, basi Tasha ndiye atakayekuwa na majibu ya mwisho kwa kueleza tukio hilo maana yake ni nini, na hatimaye wakajua kuwa huu ni mpango wa Chiko ili kuharibu mahusiano yao. Tayari huenda talaka ile ikawa ni sahihi. Kwa nini Chiko aanze kufanya haya mabalaa? Anyway, mambo mengi yapo mbele ya safari. Bila ya hivyo mambo huenda yakawa ni ngoma ngumu. Tukija upande wa Kendi, nina mashaka huenda akaenda kuamsha majeshi kwa sababu tayari Kai anaenda kuitwa baba. Hivyo sina hakika kama Kendi atalipenda swala hilo. Nina hakika lazima ataandaa mbinu za kijasusi kuhakikisha kwamba anajaribu kwa namna yoyote ile kuweza kumdhuru Zuu kwa namna iwayo yeyote ile, sawa? Ndiyo maana kama unakumbuka nilikazia juu ya kuwa makini na mambo mawili. Moja, mipango ya Kendi siyo sawa kabisa, kuna namna atabadilika. Pili, nikakujuza kuwa makini sana juu ya kauli ya Baba Kai na namna ambavyo aliyachukulia maumivu ya tumbo la Zuu. Nina hakika kwa kuwa amekula chumvi nyingi, basi alijua kabisa kuwa Zuu ana mimba ya Kai, na hizo zilikuwa ni dalili za awali kuonesha kuwa Zuu tayari amenasa katoto. So kama Kendi akagundua hilo, lazima Kamkonde atahusika tu kwa kushirikishwa, maana hapana, ngoma ngumu. Huyu Kendi sio mtu wa kumwamini kabisa, yani ni hatari sana. Kwanza amevaa baibui, ameanza kututisha. Perfect. Karibu Kibox Media, inaitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu Prediction review au ubashiri wa matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series katika msimu huu wa pili, yani season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi nafurahi sana kuona Kamkonde kimeanza kumramba, kila njia yake ina dondi ya pua, ila ukitazama kwa umakini mkubwa kuna jambo nimekujuza hapo awali kwa huyu rafiki wa Chiku hajachukua baadhi ya video muhimu, ila yeye kapiga picha. Yaani ipo hivi, tuliona akiwa anapiga picha, na kwa uhalisia kitendo cha kupiga picha kuna namna anajaribu kukopesha ukweli. Yaani unaiona hii sini ya Tasha kumdunga kabali Kamkonde karibia ulimi umchomoke. Kama ingerekodiwa video hii, nina hakika ingeonesha uhalisia wa Tasha na Kamkonde, ila kwa kuwa amechukua picha tu, basi itaonesha walikuwa wanapeana mahaba. Ila kama wangerekodi video, basi ingeonesha vitu vitatu: moja, mazungumzo kwa vitendo; pili, sauti; tatu, sura zao na action. Hii ingesaidia zaidi Zatiti kuelewa hii ni game, ila kwa sababu mambo yameenda ndivyo sivyo, basi anaweza kuamini na kaanza kumchukia Tasha kuwa bado ana mahusiano na Kamkonde. Finally, unadhani Kai anafurahia juu ya Zuu kupona ama anafurahia juu ya Zuu kuonekana ana katoto kake tumboni, yani ana mimba? Drop comment yako, mimi nipo hapa kuweza kupokea na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.